Haiwezi kubadilika hii hali. Niache. Niache baba, nenda kalale.
Kwani ulichoniambia ni uongo?
Ni ukweli mtupu.
Anguko lako la safari hii utaomba ardhi ipasuke. Sawa ba mpenzi.
Yaani hata kama nitakuwa sipo duniani, anguko lenu litakuwa ni baya sana. Ukweli tuupe muda.
Najua unanichukia, lakini mimi kila ninachokifanya ni wewe ndo unanipaplisha mimi. Mimi nampenda sana Nalimi. Sikutaka aje ajue mambo yetu, na wewe uliniahidi hilo. Baby, asante kwa kuwa upande wangu. Asante kwa kutujali mimi pamoja na mdogo wangu.
Usijali, ni wajibu wangu. Mimi ni mume wenu. Nisipolinda mimi, nani atawalinda?
Asante ba mpenzi. Japo tuangalie kwanza afya yake, ndo tumruhusu aende Kigamboni.
Sawa. Japo niliplani nimpeleke mkoani. Sikupanga nikwambie sasa hivi.
Kwa hiyo ulipanga kunisurprise.
Unajua nini my love? Yaani kwa tatizo lililotokea, ukaruhusu mtu atajua mimi ndio sitaki akae hapa. Tutarudi pale pale kwenye migogoro ambayo haina msingi baby.
Usijali, huyu ni babangu pia. Tutahakikisha tunashirikiana hadi atakapokaa sawa baby.
Asante kwa kujali familia yangu. Wewe ni mpenzi mwema. Wanawake wachache wapo hivyo.
Shoga yangu, kesi close. Charaza tuko naye na tunatamba naye.
Yaani ndio maana nakukubali sana wewe dada yangu. Yaani wewe ni mtu ambaye hukubali hata kushindwa.
Naanzaje kushindwa haika mimi? Wewe tulia uone sinema inavyochezwa. Nataka niwapeleke hawa kama gari bovu.
Ila wewe, yani wewe ni dada jambazi. Yaani kama script tulioipanga jana imeenda kama tulivyopanga. Siamini. Umetisha shoga.
Mimi huwa nasomaga mchezo kwanza. Charaza namjua kuliko anavyojijua yeye.
Sasa dada, mimi naona tuongeze tu nguvu nyingine kama utojali.
Sitaki kujaza watu, ila kama nitataka msaidizi, nitakwambia umshtue dada yako.
Kwa hiyo unamkana ndugu yako, sio? Wewe.
Kama Nalimi hanijali, kwa nini mimi nimjali?
Yeye ameendekeza mapenzi tu kuliko mimi baba yake. Wacha niondoke zangu, yeye mwenyewe apambane na Aika.
Pole baba. Aika anakupenda sana. Natamani ujue kilichomo moyoni mwake. Nakupa second chance babangu. Ukishindwa safari hii, baba, unapenda sana drama. Utaniua mzee wangu.
Nalimi, nataka kuwa mbali na hii nyumba. Yale ya jana yameisha kwangu.
Baba, unaumwa. Pona kwanza, alafu ruksa kuondoka.
Sio kama nitaweza kuendelea kijana wangu.
Baby, nenda ndani, mimi nitaongea naye baba. Mbona unatusumbua sana we mzee? Uzijui akili zangu, sio? Au umezisahau sasa hivi?
Aika, naomba niondoke. Hii nyumba ni ya moto.
Uendi popote Chalaza, sawa? Hii ni amri, sio ombi. Siku nikiamua mimi utaondoka, sawa? Acha kutusumbua.
Sawa, nimekuelewa. Nitabaki hapa nyinyi mlizike.
Ole wako Chalaza, ole wako ufanye tena huu upuuzi. We haya, endelea kunijaribu.
Safari ya wapi hiyo tena? Yaani unapenda kujisumbua we mzee wewe.
Hem, pita kaendelee na kazi zako. Sawa Mainda? Na waheshimu mno.
Na bado hadi uombe po.
Babe. Asante mpenzi wangu. Nani kapika sasa?
Mimi hapa nimesema nataka kukupikia breakfast mwenyewe.
Tamu baby. Asante mpenzi wangu.
Karibu sana.
Sasa muda wako wa kurudi kazini umefika my love. Kesho mapema inabidi uende kazini. Mambo ya hapa nyumbani achana nayo. Mimi nipo, nitayaendo mwenyewe.
Sawa kipenzi. Wewe ushaongea. Mimi nani nibishi?
Sawa. Na swala letu umefikia wapi? Mbona ujibu baby? Hujafuatilia au?
Sijui kificha wapi. Na kwenye makabati hakuna.
Nalimu, muda sio rafiki. Njia ya kumwahi babako ndo hiyo. Unadhani akiondoka hapa sisi tutapata nini? Tutafukuzwa kama mbwa hapa baby.
Nipe wiki moja tu Aika. Kila kitu kitakuwa sawa. Usikasirike my love. Basi nipe siku 3. Kila kitu kitakaa sawa. Sasa ameweka wapi hii hati? Nikumuuliza siwezi maana nitaleta sitofahamu. Ngoja. Nitajua cha kufanya.
Chalaza, nimekuja hapa kwa heshima ya Nalimi tu basi.
Kuja kwako hapa inaweza kuwa afadhali kwangu. Nateseka mno.
Unateseka na nini na uko katika nyumba yako?
Zimepinduliwa. Yaani mwanamke niliyomuoa ndio mwanamke wa mwanao Nalimi.
Najua kila kitu. Siku akija kujua Nalimi, utatafuta uhasama. Hata hivyo, mimi hayanihusu, sawa? Maana wewe toka miaka hiyo ulikuwa na tabia kupenda vibinti vidogo vidogo, na ndio maana ndoa yangu mimi na wewe ilivunjika.
Hayo yamepita Nyota. Niokoe. Yaani hapa kidogo nina amani kwa sababu niko na mama mtetezi wangu. Nateseka. Naomba tu unisamehe Nyota. Nisamehe sana. Nisamehe sana.
Naona tuna mgeni.
Huyu ni mamake mdogo na Nalimi. Mamake alipofariki, huyu ndo akawa akamlea.
Okay, karibu mama.
Mama, una uhakika au nikukumbushe? Muone vile, yaani hata uliziki umekuwa kama vile zoazoa. Unaniambia hivyo kama nani? Binti, kuwa na adabu, hulingani na mimi hata kidogo.
Chalaza, ongea na mtu wako, sawa? Sitaki vita nyumbani kwangu.
Eti kwako una nyumba wewe hapa wewe? Hadi useme kwako.
Tuondoke zetu ndani, tuepushe shari hapa.
Nyota, mambo humu ndani yaache kama yalivyo. Mimi sitaki uangalie mengi, wewe muhimu niangalie mimi tu.
Naona humu ndani panataka kunishinda Chalaza.
Hapana Nyota, wewe ndo kimbilio langu. Kuta zina siri nzito sana.
Aika, kwa nini? Mbona kwa hivyo?
Dharau zimezidi. Unafanya mambo bila kuniambia.
Sikuelewi Aika. Unaongelea juu ya nini?
Kuna mama amekuja, anaongea na baba yako, na inavyoonekana anaondoka leo hii huyo mama.
Mama ni mama yangu. Ametulea toka tukiwa watoto. Na kaka yangu pia.
Kwa nini hukuniambia mapema? Unafanya vitu vyako kimya kimya, sio?
Nisamehe kwa hilo. Lengo la kumuita mama ni kuondoa sintofahamu hizi. Maana mimi kesho narudi kazini.
Umekosea Nalimi. Tena umekosea pakubwa sana. Sijapenda.
Shikamoo mama.
Marahaba. Nalimi, nahitaji kuongea na wewe na mimi pamoja na baba yako. Sawa? Vikao sitaki mama. Sawa? Nimekuita kwa swala moja tu hapa. Kumwangalia mzee Chalaza. Maisha ya humu ndani achana nayo.
Ndo nakusikiliza, niambie.
Aika, kuna jambo nataka tuongee kama wanawake.
Sikiliza, niambie.
Unampenda kweli Nalimi kijana wangu au unapoteza wakati wake?
Ndiyo, ndo maana naishi naye. Au unaweza ukaishi na mtu usiompenda.
Kwani mbona Chalaza uliishi naye? Au na yeye unampenda? Unashtuka? Unadhani sijui? Chalaza nimwacha kwa mapenzi yangu tu. Anapenda sana wasichana wadogo. Ila hadi kesho nampenda. Kwa taarifa yako, kanieleza kila kitu. Ila nitakustiri tu kwa sababu hata mimi mwenyewe nina chuki na Chalaza.
Chuki? Chuki ya nini sasa?
Kwa hiyo mimi na wewe tuungane ili tupigane vita. Wewe upigane kwa upande wako na mimi nipigane kwa upande wangu.
Dada, kwani huko ndani kuna nini kwani? Maana watu wamependeza ghafla.
Sijui kuna nini mdogo wangu, ila huyu dada anataka tuungane naye.
Tuungane? Kivipi dada? Isije ikawa ni mtego. Kuwa makini lakini.
Unajua akili yangu hujui. Japo sidhani. Maana hata mimi nilipoolewa na Chalaza inaonekana hakupenda.
Sasa huyu ndo wa kumshika kisawasawa. Si unajua ni kwa nini?
Naelewa. Huyu tutamtumia kumwangamiza Chalaza taratibu.
Haya, tuingie ndani basi, wasije wakaona tumejitenga tenga.
Kweli.
Jamani, leo nina habari njema kwenu, lakini pia na kwangu. Huyu mnayemuona hapa pembeni yangu, nadhani mnaofahamu kwa uchache. Nyota ni mke wangu wa siku nyingi sana. Tumefanikiwa kupata mtoto mmoja, ila mimi binafsi nina watoto wawili. Wa kwanza ni Nalimi, na mnavyomuona Nalimi ameletewa na mamake huyu. Kwa hiyo ni sawa na kusema bibi huyu ana watoto wawili. Nimekaa nikawaza na nikashauriana na mwenzangu, tumeona bora turudiane tuishi ili kumalizia uzee wetu. Kwa hiyo kutoka sasa Nyota ni mke wangu.
na ataishi na sisi. Naomba heshima itawale.
Sasa mbona umeondoka dada? Hivi huoni kama labda watatufikiria vibaya? Eh?
Sasa nakaa nafanya nini? Na kikao kimeshaisha. Wao waache tu waendelee.
Mwenzangu, wanataka watoke.
Kwa miguu gani alikuwa nayo Chalaza? Wanipishe mimi, sina muda mchafu kabisa. Tena wanitue kabisa.
Maskini, namuonea sana huruma huyo Chalaza. Laiti angejua yule nyota ni timu sisi, asingesubutu kuwa naye karibu.
Sasa wewe lopoka usikiwe, ndo utajua ujui.
Hey, dada na wewe. Sasa nani hapa hivyo hakutusikia? Hey, naye basi umezidi. Anaganda.
Kwani siku ile usiku Chalaza alitusikiaje? Tumia vizuri ubongo wako. Mimi sitaki ikaeka saizi hapa.
Haya, lakini bora kajipatia kibibi chake cha kumliwaza. Kama namuona.
Na tushukuru yuko upande wetu, la sivyo ingeenda kuwa mbaya sana upande wetu.
Mbona watoto wametukimbia lakini? Ni kama hawajapenda ama?
Nyota, bado tu hujaacha kuzanezani mke wangu. Zana ni mbaya sana.
Sasa maana yake nini? Hadi watu wanaondoka hapa.
Mke wangu, utambulisho umeshaisha. Sasa watu wanabaki hapa kufanya nini? Ndio maana wameondoka.
Jamani, kwani hatutoki? Kutambulishana gani kienyeji yenyeji hivyo?
Natoka kwa miguu gani sasa? Hebu nionee huruma mke wangu. Kiafya bado siko sawa.
Hebu nikuulize jambo. Hiyo miguu umefanya nini? Maana ni mara ya pili na kuuliza na wala hunijibu. Chalaza, swali ni gumu au kuna kitu unanificha?
Hongereni sana wazazi wangu. Binafsi nimefurahi sana nyinyi wawili kwa pamoja.
Ndio mwambie babako atulie, maana asije akaanza mambo yale yaliyopita.
Kwani mama, baba alikufanyia nini? Mbona mpaka leo mimi sielewi?
Alienda kuoa bomani tena kisirisiri, mtoto mdogo.
Baba ana siri sana. Yaani kumbe umeoa hata kusema. Haya. Huyu mama yetu ni nani?